Maamuzi mengi hata ya Jaji Nyalali anaeleza vizuri tu kwamba jamani, hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa mfano kauli zozote zinazochochea ujinai, yaani kwa mfano unaposema mtu anapopanga maandamano, maandamano ni haki ya kisheria. Kwa hiyo mtu kama unataka kupiga, kapige wale wabunge waliotunga sheria, sio mlaji wa ile sheria, kwa sababu kama unafikiri maandamano ni uhalifu, yaharamishe kisheria, jenga hoja, yaharamishe kisheria. Lakini sheria ikishasema kwamba chama cha siasa kinaweza kafanya maandamano, sio kwa sababu tutofautishe ghasia na maandamano. Unajua kuna vitu watu hawatofautishi ghasia na maandamano. Maandamano ni fomu bora tu ya kueleza, lakini ambayo watu wanazungumza kuonyesha hisia kwa pamoja kwa kutumia miguu, mikono, na wale wasiokuwa na miguu wanatembea, lakini nia yao ni wafike mahala kueleza hisia kwa pamoja. Kwa hiyo maandamano sio uhalifu. Ndio maana kwenye sheria ya vyama vya siasa ni moja ya haki ya chama cha siasa kufanya maandamano, na polisi hawaruhusiwi kujiingiza kwenye usimamizi wa shughuli za kisiasa, yani ile political democratic processes. Unaposema political democratic processes, ni zile process ambazo vyama vya siasa vimepewa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Hakuna kifungu hata kimoja kinaonyesha polisi anaingia wapi, isipokuwa tu ukisoma anayeweza kuambia labda polisi sasa hichi kiko beyond and over ni msajili, registrar. Sijamsikia mimi registrar akizungumza, kwa sababu registrar anajua hivi vyama ni vyake, anajua sheria hii ni yake, na anaweza akasema kwamba kwa mwenendo huu hii sio dhumuni la kile kifungu, kwa mwenendo huu sio dhumuni la kile kifungu. Lakini vile vile lazima uangalie object. Hawa Chadema wanalalamikia watu kupotea, wanataka kuandamana kwa ajili watu wanapotea. Is that unlawful object? Je, ile kutafuta watu waliopotea au kushinikiza kuandamana kushinikiza watu waliopotea, hatua zichukuliwe wapatikane au tujue wako wapi, ni kazi haramu? Sio kazi haramu, ni kazi halali ya kulinda uhai wa mtu ambao ndio jukumu la msingi la kwetu. Kwa hiyo tukijielekeza katika mfumo huo wa namna ya kuyatazama mambo positively na kuangalia kusudio, tutajiona kwamba nguvu kubwa iliyotakiwa kutumika ilitakiwa itumike kuwatafuta akina Azory Gwanda, akina Ben Saanane, akina Simon Kanguye, akina Soka na wenzake na wengine wote. Sisi tulitoa majina zaidi ya watu 84 na imeongezeka saizi. Kule ndo tupeleke nguvu, lakini huwezi ukapeleka nguvu katika kujaribu kumdhibiti anayelia bila kutafuta chanzo kinachomsababisha alie.
Tuje kwenye content au sababu ya maandamano. Chadema wamelalamika sana, tumesikia. Response ya serikali ni kwamba jambo hili tunalifanyia kazi, na mpaka rais akatoa statement, akatoa maelekezo. Watu wengi wanaopinga maandamano ya Chadema wanayapinga kwa context kwamba serikali imeshasikia, imeshaanza kuchukua hatua. Lakini Chadema upande wa pili wanasema hatuoni seriousness ya serikali kwenye kushughulikia jambo hili. Wewe kama rais wa TLS unaamini kwamba Chadema walipaswa kusikiliza, kuwa katika position ya serikali ambapo tayari imeshachukua hatua, au walipaswa kuendelea kufanya maandamano? Kwa sababu Chadema mpaka sasa wanaamini hatua zilizochukuliwa na serikali, hawaoni seriousness ya serikali. TLS, position yenu nyinyi baada ya mambo haya kutokea na nyinyi mkalani, na serikali imekuja imeanza kuchukua hatua, position ya TLS kwa hatua ambazo zimechukuliwa na serikali na zinaendelea kuchukuliwa na serikali?
Ya kwanza, position ya TLS tulishaitoa kwa maandishi. Tulishauri rais aunde tume huru ili iweze kusaidia kutafuta ukweli, kwa sababu hapa mlalamikiwa ni jeshi la polisi, na rais alisema polisi wampelekee taarifa. Sasa sisi tungemshauri rais na kumwomba kwamba azingatie au aone inafaa, kwa sababu wote tunataka majibu. Ni tatizo limetokea taifa nchini kwetu, watu wanapotea, lakini kila anayelaumu, na wametoka watu wametaja kabisa. Kwa mfano mwaka Mel Edgar ameeleza vizuri kabisa anamshuku nani Na kwa nini anamshuku huyo mtu. Lakini mpaka sasa kwa nchi yote inayojali uhai wa raia wake, itakiwa yule mtu tayari tujue ni hatua gani za uwajibikaji zimeanza kuchukuliwa, kwa sababu yule ni mtu amekaa nao muda mrefu, amewasikiliza, ameeleza mazingira yote waliompitisha, vituo alivyokaa. Kuna yule Mwamlima, nadhani anaitwa Mwamlima wa Mbeya, yule TikToker, na yeye alieleza vituo vya polisi alivyokuwa akikaa na alivyokuwa akisikia akizungumza, na wakamtupa Igunga wakimwambia huko Kyela, wakampa 10,000 baada ya kumpiga na kumjeruhi.